Tuambie mwandishi wa mwisho wa Agano la Kale. Wa mwisho kabisa?
Agano la Kale. Najua ni Paulo.
Mbona?
Ndio maana nimekwambia ndugu yangu hapa, nikisema nikianza masuala ya kutaja nitakuwa nadanganya, nasema uongo kweli.
Sawa, hivi na tuangalie kwenye Agano la Kale ina vitabu vingapi?
Agano la Kale sana Agano la Kale ndugu yangu ina vitabu, yaani nikisema hapa nitakuwa nasema uongo kwa sababu sina estimate ambayo inasema kweli hii ndo idadi ya Agano la Kale, kwa sababu unajua tena
Haujui wewe, sema tu. Nyooka basi.
najua ila nasahau ila najua
Taja sasa. Na vipi na kuhusu vile Agano Jipya? Ni wangapi waandishi ambao vile walioandika Agano Jipya?
Agano Jipya, walioandika Agano Jipya ni watu wengi, na
Idadi kamili.
idadi kamili watu ni wengi ambao walioandika.
Okay, tuambie kitabu cha kwanza cha Agano la Kale kinaitwaje? Cha kwanza kabisa?
Mwanzo.
Mwanzo.
Ndio.
Nani ambaye vile aliyeandika hiyo Mwanzo yenyewe?
Mi si msomaji sana Biblia, yaani kifupi sijui.
Beni, Abedi TV cha nyumbani, host wako mpendwa wa presenter Rauli aka Tjo More. Tupo hapa hivi ni Jumamosi leo bani. Gari amebless mpaka sasa hivi tumekutana hapa vijana hapa hivi siku ya Pentecost leo Jumamosi, kesho Jumapili ndio tutakuwa tumelimaliza. Tuko na kijana hapa, tutapiga challenge ndogo tu fupi tu, haina haja tujue majina yako, mambo tu madogo sana. Mambo vipi?
Safi mzima, safi.
Inakuwaje? Unakaza?
Nakaza, natulia kabisa.
Umetulia tu. Upo kwenye ibada leo hivi ya Pentecost, ndio?
Ndio.
Pentecost inafunza nini haswa? Kichwa cha nini labda Pentecost, ukisikia Pentecost, cause hapo hivi ukisikia Noeli kuzaliwa kwa Yesu. Pentecost nayo inahusu nini?
Pentekoste, neno Pentekoste ni ambayo inatufanya sisi Wakristo kama Wakristo, ni sikukuu ambayo tunafundishwa kila siku na tunasoma Biblia zinatuambia kuwa ni sikukuu ya kusubiria uvivio wa Roho Mtakatifu. Sawa, kipindi Yesu alipaa kwenda mbinguni alituachia ahadi ya kusema kuwa atatumia nini? Roho Mtakatifu. Na tuko kwenye hii sikukuu kwa sababu ya kukumbuka ile siku ambayo Yesu aliyotuachia sisi kama Wakristo.
Yesu ndo amewachia hadi akasema ameenda, atarudi na atakuja hivyo na atawatumia Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Okay. Yani tunaomba hapo hivyo na tutajie yani tuseme andiko moja tu kwenye Biblia na mwandishi wake.
Andiko moja na mwandishi.
Yani maneno tu fulani, labda mimi hapa nianze kwa mfano. Tukiangalia kwenye kitabu cha Ufunuo inasema, kisha nikaona mnyama atokaye baharini mwenye pembe 10 like so.
Ndiyo.
Na yani tuambie maneno fulani fulani na fulani, mwandishi ni fulani kwenye Biblia,
Haya, nataka tu nizungumzie kuhusiana na swala la hili la Pentekoste ambalo umeulizia.
sio kuhusu Pentecost.
Sawa, si andiko ndio umeulizia.
Andiko sio andiko kuhusu Pentecost. Andiko yoyote ile kwenye Biblia na mwandishi wake ni nani?
Haya, nitaenda kwenye Matendo ya Mitume. Mitume ndio waliandika ile nani, hayo maneno.
Inasemaje?
Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 inasema kuwa hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwepo wote mahali pamoja, kukaja ghafla toka juu mbinguni ukaijaza nyumba yote walikuwemo wameketi wale mitume.
Okay, sawa. Hivi na tuangalie kwenye Agano la Kale ina vitabu vingapi?
Agano la Kale sana Agano la Kale ndugu yangu ina vitabu, yaani nikisema hapa nitakuwa nasema uongo kwa sababu sina estimate ambayo inasema kweli hii ndo idadi ya Agano la Kale, kwa sababu unajua tena
Haujui wewe, sema tu. Nyooka basi.
najua ila nasahau ila najua
Taja sasa. Na vipi na kuhusu vile Agano Jipya? Ni wangapi waandishi ambao vile walioandika Agano Jipya?
Agano Jipya, walioandika Agano Jipya ni watu wengi, na
Idadi kamili.
idadi kamili watu ni wengi ambao walioandika.
Sasa hivi na
Na ukiangalia pia Agano Jipya ni nani, ni ukurasa ambao unaashiria Injili, na isitoshe pia najua ni mitume wa Yesu ndio waliokuwa wakitangaza Injili.
yes, mimi sasa hapo kitu ambacho nitaka hapo hivyo nikuulize, yani kuanzia Mathayo hadi Ufunuo Ni wangapi? Yaani tunaanza Mathayo, Marko, Luka, idadi yao wote kamili kabisa ni ngapi? Agano Jipya.
Kwa haraka haraka hapo ndugu yangu nitakuwa nasema uongo. Yaani nitakuwa nadanganya kabisa, na huku tuko kwenye maneno ya Mungu.
Haya basi poa. Labda hapo hivyo kwenye neno la mwisho kabisa. Tuambie mwandishi wa mwisho wa Agano la Kale. Wa mwisho kabisa?
Agano la Kale. Najua ni Paulo.
Mbona?
Ndio maana kuambia ndugu yangu hapa, nikisema nikianza masuala ya kutaja nitakuwa nadanganya, nasema uongo kweli.
Asa. Wewe hapo hivyo unamtaja Paulo. Labda tuende hapo. Hivi kwenye Biblia yote nzima kuna kitabu kabisa ambacho hivi kinachosema Paulo, ambacho Paulo mwenyewe ameandika kwenye jina lake, kama vile Mathayo, Luka, Paulo naye yumo kwa jina lake.
Ndiyo. Amna.
Ndio mimi sasa hapo nataka hapo hivyo na niulize mwandishi wa mwisho kabisa, yani wa mwisho Agano la Kale ni nani?
Mwandishi wa mwisho. Najua ni huyo Paulo.
Ni Malaki wewe. Malaki ndio kitabu cha mwisho cha Agano la Kale. Na vipi kuhusu Agano Jipya? Ya mwisho kabisa, mwandishi wa mwisho nani?
Yohana.
Aliandika ni kitabu gani?
Aliandika Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo wa Yohana.
Yeah.
Waambie basi neno moja watu ambao wapo kwenye sherehe ya Pentecost.
Nataka tu kuwaambia watu wote ambao wamehudhuria kwenye sherehe hii, Mungu awe nawe na awazidishie pia na Roho wake Mtakatifu azidi kuwa pamoja nao siku ya leo.
Tuko na dada hapa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Ndio.
Habari ya muda hii?
Salama.
Unapendezea?
Asante.
Bei gani gauni?
35.
35.
Ndio.
Hapo kiatu?
10,000.
10,000.
Yeah.
Kitambaa?
5,000.
Hiyo zaga ndani nyeusi hapo.
15,000.
Jumla inakuja ngapi? Juu hadi chini jumla inakuja ngapi?
100,000. Sijui kama na
100,000 hiyo.
yeah.
Tunakuwa hapo kwenye sherehe vile ya Pentecost, ndio?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Ndio.
Unamwamini Yesu?
Ndio.
Unamkubali?
Ndio.
Ulishagawahi hivyo ni kubatizwa?
Ndio.
Na kwa nini hivyo ulishaga hivyo ni kubatizwa?
Sana mwamini Yesu.
Kwa sababu unamwamini.
Ndio.
Nini maana ubatizo?
Ubatizo ni kupokea wokovu na yaani unajikubali mbele ya Yesu.
Unajikubali mbele ya Yesu.
Yeah.
Wewe na Yesu hivi tayari hivi.
Yeah, tu majirani.
Majirani wewe na Yesu.
Ndio.
Wapi hapo?
Mbinguni na duniani.
Mtaa gani huo mbinguni? Unaitwaje huo mtaa?
Ni mbinguni tu, mimi sipajui, sijafika.
Hujawahi fika?
Ndio.
Wewe hapo hivyo tu ni kuamini kitu ambacho haujawahi kabisa. Mimi na Yesu mbinguni marafiki, lakini penyewe haujawahi.
Yeah.
Haujawahi fika.
Ndio.
Okay, nini maana Pentecost?
Pentekoste ni kujazwa na Roho Mtakatifu.
Kujazwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Wewe tayari hapo hivi umeshajazwa au bado?
Sijajazwa maana sijamuona Roho Mtakatifu ndani mwangu.
Lakini tayari huku umeshabatizwa.
Ndio.
Ulianzaje hapo hivyo ni kubatizwa na bado hivyo haujamwona Roho Mtakatifu?
Kwa sababu nilimwamini Yesu.
Ulimwamini Yesu. Yaani kuna Yesu na Roho.
Yesu ndio Roho, lakini kuna kubatizwa na kuna kujazwa na Roho Mtakatifu.
Kubatizwa na kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hapo hivyo na tuseme ambaye vile alia hapo hivyo ni kubatizwa, kuna namna akajazwa au asijazwe.
Kuna wengine wanajazwa, kuna wengine hawajazwi.
Kwa nini sasa wewe bado hivyo hujajazwa?
Kwa sababu mimi Roho wangu Mtakatifu inaishi ndani mwangu kwa kuimba tu. Yaani mimi naimba, mimi ni mwimbaji tu.
Wewe ni mwimbaji?
Yeah.
Unaimba kwa gani?
Kwaya Nuru Band
Ulianza lini kuimba?
2018.
2018 ndio umekuwa vile mwimbaji na mpaka sasa hivi na bado wewe vile ni mwimbaji.
Ndio.
Okay? Hivi tuangalie kitabu cha tuanze kwenye Agano la Kale. Kuna vitabu vingapi Agano la Kale?
Agano la Kale inakuwaga 366 kama sijakosea.
Agano la Kale hiyo.
Ndio.
Agano Jipya nayo?
Desa eptisia.
Jumla inakuja ngapi? Agano Jipya, Agano la Kale. Waandishi wote jumla ngapi?
Seta eptisia.
Una uhakika?
98%. Sio mia mia.
Okay, tuambie kitabu cha kwanza cha Agano la Kale kinaitwaje? Cha kwanza kabisa?
Mwanzo.
Mwanzo.
Ndio.
Nani ambaye vile aliyeandika hiyo Mwanzo yenyewe?
Si msomaji sana Biblia, yani kifupi sijui.
Oh. Alafu vile na Agano Jipya kitabu cha kwanza kabisa kinaitwaje?
Luka,
Luka ndo wa kwanza.
Ayubu.
Ayubu ndo wa kwanza.
Sijui, maana si mzoefu wa kusoma Biblia.
Lakini huku tayari umeshapo hivyo ni kumpokea Yesu hivyo.
Ndiyo, ila mimi sijizui sana Biblia.
Umempokea Yesu lakini hausomi neno lake.
Ndiyo, labda wasome kanisani.
Ina wasiwasi. Kwa sababu kwanza yeye mwenyewe vile na alisema na maneno yake yawe mengi ndani yetu. Ila wewe unakushangaa umebatizwa lakini wewe sasa na Biblia umebatizwa kweli au?
Mimi ni mwepesi wa kuimba tu, kusoma Biblia mwenyewe sijui.
Yaani Abedi TV za nyumbani tuko dada yetu hapa ndio tunaandaa kumalizia malizia hapa, lakini bado tunaendelea kuzunguka na tutakuletea vipindi vingine na challenge zingine. Ni host wako mpendwa hapa Graphic Rauli aka TG Moja. Fanya basi ni kusubscribe hii channel na kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia update kwa muda na wakati ambao unaotakiwa.
Abedi TV, jicho la nyumbani.